Kuyajua na kuyafahamu. Asante kwa sababu siku zote upo pamoja nasi kwa ajili ya kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mengine mazuri. Amen. Mungu awabariki waimbaji wazuri. Haleluya. Haleluya. Kama umekaa na mtu mwambie shalom. Haleluya. Kama unajua sauti nzuri kubwa zaidi sema tena amen. Ni siku zetu tena zimekimbia. Leo Jumamosi, kesho tunamaliza wiki, imeisha. Sijajua imeisha aje, lakini naamini kila aliyepata neema kusikiliza mafundisho amepokea kilicho cha kwake. Amen. Kuna baadhi ya watu wananiandikia wanamshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho yamewapeleka viwango vingine vya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kawaida yangu siku za mwisho za wiki nahubiri habari za Yesu kurudi. Naomba watoto waangaliwe tafadhali, maana tunaweka kwenye sauti. Msaidie kama unakaa na mtoto anaongea, sogea naye nyuma ili vyombo visishike. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Nahubirigi habari za kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo leo na kesho tunahitaji kujua habari za kurudi kwa Yesu. Sio kila mhubiri anahubiri habari za Yesu kurudi. Kwa hiyo unaweza ukaikuta ni habari ngumu na hatuielewi, na si ajabu hawawezi kuihubiri au hawapendi kuhubiri, lakini ni agizo la kujua kurudi kwa Yesu, tuwe macho. Sema amen, amen. Mwangalie mwenzako mwambie uwe macho, anakaribia kurudi. Maandiko mengine yanasema kesheni, maana hamjui siku atakayokuja. Sasa yakishasema maneno kama hayo, alafu hatukosi wahubiri wa kutuambia. Kila mhubiri ana mafundisho yake, anapenda kuyahubiri, lakini kwa habari ya kurudi kwa Yesu inakuwa kama sio maneno yaliyo muhimu. Lakini kibiblia kurudi kwa Yesu ndio muhimu kuliko kitu kingine, maana ndio hatima yetu ilipo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hakuna Ukristo kama hatutaona kuna unyakuo. Amen. Au wafu hawatafufuliwa. Hakuna faida ya Ukristo. Haitatusaidia kuingia makanisani na wakati hatujui kama tutakwenda kukaa pamoja na yeye milele. Haina faida kabisa. Hakuna maana kuwa Mkristo au kuwa na dhehebu au na dini ambayo ndani yake kurudi kwa Yesu sio muhimu. Hakuna sababu. Hakuna sababu. Hakuna sababu. Haleluya. Umuhimu wa wewe kwa nini uko kwenye hii kanisa sahihi na unanisikiliza hapa, si kwamba tu ufanikiwe kwenye maisha ya mwili alafu mbinguni usiingie. Maisha ya dunia hii, hata Yesu anasema itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote alafu ukakosa uzima milele, ukaipoteza nafsi yako, ukapewa kuwa tajiri mkubwa hapa Mbeya, lakini kwenye kitabu cha uzima wa milele haupo. Faida gani? Siku ya parapanda ikilia, wafu wanafufuliwa walio katika Kristo Yesu, wewe huko duniani alafu unawachwa. Haya mambo yalishawahi kunenwa sana, na mfano wa mambo hayo ni mfano wakati wa Nuhu. Nuhu, ulimwengu uliharibika kipindi Nuhu anaishi. Ulimwengu mzima waliokuwa wanaishi duniani hawakumtaka Mungu kabisa. Mungu akaona nitapoteza watu kama nisipomwokoa Nuhu na nyumba yake, sitakuwa tena na binadamu duniani.
Kwa sababu wanaoendelea kuzaliwa hawataki hata kusikia habari ya Mungu ndani yao. Ni vizazi vingine kabisa, ambapo Biblia inasema vizazi hivi ni vizazi vya nyoka. Na alipoona kuliko apoteze kabisa mwanadamu, akamtokea Nuhu akamwambia, jenga safina, alafu waambie watu kwamba hukumu inakuja. Kama watageuka na kutubu wakasamehewa. Lakini kwa sababu ndani yao hawakutaka Mungu, walimdharau Nuhu alipokuwa anazungumza kwa habari ya hukumu inayokuja. Walimkataa, walimdharau, walimpuzia kabisa. Walimwona anaongea vitu vya kijinga visivyo ya msingi. Watu wanataka kula maisha, wewe unatangaza hukumu inakuja. Nuhu akajenga safina kwa zaidi ya miaka 100. Miaka 100 mtu anatengeneza safina, watu wanamdharau. Siku zilipokaribia kabisa, Mungu akamtokea Nuhu tena akamwambia zimebaki siku 40. Only 40 days. Siku 40. Toka waambie watu zimebaki siku 40. Lakini hakuna mwanadamu aliyemwelewa Nuhu. Nuhu akawaambia kabisa, jamani, siku 40 zimebakia. Tubuni mkasamehewe, hukumu inakuja. Wakamdharau sana na kumcheka. Wakati ukafika tena, Mungu akarudi akamwambia Nuhu, zimebaki siku 7. Siku 7 zimebaki, waambie hukumu inakuja. Nuhu akakimbia nje kwenda kuwatangazia watu, jamani, zimebaki siku 7. Walimcheka mno, walimdharau mno, wakamwona amepungukiwa na akili, wakamwona kabisa huyu mzee hayuko sawa sawa, hukumu inakuja kwa njia gani? Mungu anaenda kuleta gharika. Wakamwangalia Nuhu akasema, kwanza hata usio wakati wa mvua. Walimdharau. Lakini siku Nuhu anaingia katika safina, Mungu akafunga madirisha na milango ya safina. Nuhu na wanae wakaingia na wanyama wakaingia, Mungu alioamuru waingie. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, mambo yakaanza kubadilika, watu wanaona kima cha maji kinaongezeka, kikajaa mpaka kinafunika nyumba. Watu wakajaribu kukimbilia milimani, bado maji yanazidi kuongezeka. Maji yakazidi yakafunika mpaka milima. Waliojaribu kumpigia Nuhu hata hodi walishindwa kumwambia Nuhu tufungulie, maana alikuwa yeye hajafunga mlango. Gharika ikawaangamiza. Yesu akachukua mfano huo huo akatumia akisema, siku zitakavyofika zitakuwa kama siku za Nuhu. Watu watakataa kusikia, watu watadharau. Na mimi naamini kuna Wakristo pia wanadharau, wanaona ni ujinga kuhubiri kurudi kwa Yesu. Na nafikiri hata kuna wahubiri pia wengine wanaona ni ujinga kuhubiri kurudi kwa Yesu. Mimi nitakupa ishara mbili tatu za pekee sana, za pekee kabisa. Kwa saa hivi nimekuwa nikihubiri ishara inaitwa Israeli kuwa taifa, Israeli kama nchi kuwa taifa. Nimeihubiri hiyo kwa miaka zaidi ya 10, 15. Sio jambo rahisi la Israeli iliyopotea ambayo haikuwa nchi tena baada ya mwaka wa 70 AD. Ile nchi ilipoharibiwa, hekalu likabomolewa, Waisraeli wakawawa wengi, waliwawa kwa upanga wengi. Haitoshi, wakatawanywa duniani. Nchi yao ikachukuliwa na Waarabu, wakapewa watu wanaitwa Wapalestina, wakaishi pale Waarabu kutoka Jordani na Syria, wakaita ile nchi ni ya kwao. Waisraeli wakanyang'anywa, ikafutwa kabisa jina Israeli katika ramani, haikuwepo. Na maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 20. Naomba usome.
Luka 21. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Mstari wa 20 nasema hivi: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wa wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, Waisraeli watawawa, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Waisraeli watatawanywa duniani, watachukuliwa mateka, watatawanywa kwenye kona nne za dunia. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, na Yerusalemu utakanyagwa, yani utamilikiwa. Jiji kuu la Mungu litachukuliwa na kufanywa kwa sio mali ya Waisraeli, watamiliki watu wa mataifa. Mstari unaendelea anasema, hata majira ya mataifa yatakapotimia, kwamba siku zinafika na wa mataifa nao majira yao yatafika mwisho ya kubaki pale Yerusalemu kumiliki. Yesu alionyesha asili hii ya Israeli kuharibiwa, isiwepo tena juu ya nchi, isiwepo kabisa, akionyesha kuwa ni dalili mojawapo ya kurudi kwake. Akaonyesha na alizungumzia kwenye eneo hili kuwa hekalu la Wayahudi litabomolewa, mahali Waisraeli kama kitovu chao cha imani, mahali wanapotegemea wakimwomba Mungu anawajibu, patabomolewa. Tumaini la hekalu kama jengo walipokuwa wakienda na kumlilia Mungu wakati wa shida, hilo jengo litabomolewa. Na lilibomolewa mwaka wa 70 AD baada ya Yesu kupaa miaka 40 baadaye. Waliingiliwa kivita, waliwawa kwa makali ya upanga, hekalu likabomolewa, Wayahudi wakatawanywa duniani, wakasambazwa kila mahali. Yerusalemu wakachukua wa makabila mengine, wakamiliki kuwa mali yao. Yesu aliyaongea haya yakatimia mwaka wa 70, mwaka wa 70 AD, baada ya Yesu kuzaliwa, 70 AD, na baada ya miaka 40 kupaa kwake. Haleluya, sema amen, amen. Aliyazungumza haya, yaliwaumiza wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ile ni eneo la kiimani waliokuwa nalitumaini lile hekalu. Jamani, lilikuwa sio hekalu la kawaida. Ukisoma Matendo ya Mitume anasema lilikuwa ni hekalu linaitwa la mlango mzuri, mahali ambapo yule mtu alikuwa kilema alikuwa akiwekwa pale na kuomba sadaka. Lile hekalu lilibomolewa, na kwa taarifa yako halipo hata leo, haliwezi kujengwa mpaka itakapofika majira yake. Limebomolewa kabisa. Yesu alisema halitaachwa jiwe juu ya jiwe. Na ndugu zangu, hakuna hata jiwe moja la ile hekalu leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taarifa yako, ile eneo lililokuwa la hekalu limejengwa msikiti. Msikiti mkubwa wa Waislamu ndio limewekwa hapo. Sasa Wayahudi hawawezi wakafanya kitu kwenye ile eneo tena mpaka majira ya mataifa yatakapotimia. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Nasikilizwa, lakini wanaonisikiliza sema nasikia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaonyesha kitu fulani hapa, nataka mkiangalie kwa makini. Akaonyesha Israeli kuondolewa. Ndio, kuna mahubiri mazuri na mengine sio mazuri. Kuonyesha Israeli kuondolewa, wengine wanasema kuondolewa kwa ile Waisraeli na kutawanywa eti ni kwa sababu walimkataa Yesu. Mimi sikubali. Mimi sikubali. Kwa sababu nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume naona ya kwamba jamii kubwa ya Wayahudi na makuhani waliipokea imani. Kwa hiyo waliachwa kwanza Wasipokee wamsulubishe. Sema amen, amen. Maana wangelimkubali Masia wasingelimsulubisha. Kwa hiyo lazima akataliwe ili asulubiwe, aonekane amejifananisha kuwa sawa na Mungu. Na alipoenda kuuawa akafa kwa ajili ya Waisraeli. Imani ilipoanza baada ya Roho Mtakatifu tukushuka, Wayahudi 3,000 waliokoka siku hiyo ya kwanza, na ikaendelea Wayahudi kuamini, wakaendelea kuamini. Lakini mpango wa kutawanywa ulikuwa ni kwa sababu ya baraka ya kwenu, ili Wayahudi waende duniani. Ndio maana Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio sababu kubwa ya kwanza Waisraeli waje paka kwa watu wa Mbeya wawahubirie habari za Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Na hilo agizo bado lipo, ndio maana na mimi miguu yangu iko hapa. Ninamhubiri Yesu nikiwa hapa leo. Labda hilo andiko linaendelea kufanya kazi mpaka leo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na hata ukiniangalia mahubiri yangu, sikuhubiri uwe mtu wa dhehebu lolote. Ninakuhubiri kuwa mwanafunzi wa Yesu, nakuhubiri kuwa mwana wa Mungu. Hayo ndio mahubiri yangu miaka yote. Sikuhubiri kwa dhehebu lolote. Sina mahubiri ya dhehebu. Halo. Mwangalie mwenzako muulize, hivi Abshalom dini gani? Wangapi wanajua dhehebu langu? Hamna hata mmoja anayejua. Haleluya. Kwa sababu kwa Wayahudi sisi sasa hivi, kwa Wakristo Wayahudi hatubebi dhehebu kwenda kuihubiri. Tunamhubiri Kristo tuliyeambiwa nendeni mkawaambie lile nililowafundisha na mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ndio kazi yangu ninayofanya. Na kuanzia hapo Waisraeli wakatawanyika duniani. Haleluya. Wakasafirishwa kila kona ya dunia. Kumbe ni ahadi Mungu aliyempa Abrahamu. Akamwambia mataifa yote yatabarikiwa katika wewe. Kumbe ni kwa njia ya Yesu Kristo ili ahadi hiyo iende kwa mataifa ambao walikuwa hawana Mungu. Biblia inasema walikuwa hawana maagano, walikuwa hawana Kristo, walikuwa wametengwa, hawakuonekana kitu, walijengewa ukuta, hawa hawawezi kuwa watu wa ahadi ya Mungu akapewa. Lakini Yesu alipokuja baada ya kufufuka, aliubomoa ule ukuta uliowatenga Wayahudi na wa mataifa. Injili ikaenda kwa mataifa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na kwa kusababisha hilo, Yesu akaamua atangaze hekalu kubomolewa. Walimdharau, alisema bomoeni hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Kumbe alikuwa anajenga kanisa lake kwa baada ya kufa na kufufuka kwake. Lakini wao wakafikiria atajenga la mawe. Wakamwambia wewe utajenga siku tatu, wakati ilionekana hili limejengwa zaidi ya miaka mingapi iliyopita, kama miaka 40 watu wanajenga tu jengo moja, wewe unasema utajenga siku tatu. Kumbe hawana habari, Yesu anajenga kanisa lile libomolewe la mawe, alafu wewe na mimi tufanyike hekalu la Mungu. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Sasa kanisa limeshasimama duniani, limekuwepo kwa miaka 2000. Wayahudi wametawanyika duniani kwa miaka 2000. Hawana nchi yao, hawana Jerusalem, hawakuwa nayo. Lakini pakatokea dhiki katika nchi za Ulaya, vita vikaanza, vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia vikaja. Waisraeli wengi wakawawa, na waliosababisha Waisraeli wakawawa wengi ni kanisa. Kanisa ndio limesababisha Waisraeli wakawawa kwa asilimia kubwa. Ujue shetani anatumia mbinu ili kuweza kusababisha kanisa likataliwe na Wayahudi wengine leo. Ni kwa sababu lilihusika sana kuwaua Wayahudi. Sana sana. Sitaki hata nitamke hayo makanisa, maana inaweza kuwa ni moja katika makanisa yenu. Waliohusika kuwashika Wayahudi wakasema wanawaficha na kuwatunza, kumbe wanawakusanya ili wachukuliwe waingizwe kwenye tanuru la moto, wachomwe moto. Wakristo. Na maana Wayahudi wengi mpaka leo ukisema mimi ni Mkristo anakuogopa kidogo. Mpaka leo ni ukweli. Hata mimi mwenyewe hapa Tanzania nimetishiwa na wachungaji. Nimetishiwa. Hata Muislamu mimi simuogopi. Wakristo ni hatari zaidi. Mwangalie mwenzako mwambie kuna sababu gani unamchukia Myahudi?
Haleluya. Sasa kuna walioingia katikati yetu ambao sio Wakristo kweli, wanaweza wakanyanyua hila, na ndivyo walivyofanya, wakawafanya Wayahudi wanalia leo duniani, wameshindwa kuipokea imani ya Kikristo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali ikaendelea, unabii ukatimia baada ya mwaka 70 AD. Miaka ikaenda mingi, Waisraeli hawako kwenye nchi yao. Lakini kitu cha pekee ambacho namshangaza sana Mungu, aliwatunza Waisraeli huko kwenye utawanyiko. Hicho ni kitu cha pekee. Alitunza sio tu kuwatunza, lakini alitunza mpaka tunu yao ya lugha, ili wajulikane ni Watanzania, utawajua Kiswahili chao. Ili umjue Mnyakyusa utajua anaongea ugonile kialatifigwe. Utawajua tu watu wa Makete. Haleluya. Piga kelele, sema nitamjua mtu wa kabila langu kwa lugha yake. Sasa Waisraeli wakalindwa na Mungu kwa miaka zaidi ya 1900 na lugha yao haikupotea, japo walitawanywa duniani. Wakati mimi nawafahamu wako Wanyakyusa waliozaliwa hapa, wakaona wakafunga harusi, wakahamia Dar es Salaam, wakahamia Mwanza, wakapata watoto, lakini watoto hawajui Kinyakyusa. Na watoto wao wakaoa, wakazaa watoto, hawajui kabisa hata ugonire ndaga. Hawajui kabisa. Hawajui ukisema akalulu akalulu, hawajui. Hawajui, hawajui kabisa. Hello? Rafiki yangu ameoa, watoto wake wanaishi Afrika Kusini. Sijui kama wanajua Kijaluo. Hawajui kabisa. Yaani hata ukiwaambia nango ile moja kusalimia, lakini babu yako akija hapa hawawezi ongea. Sasa hao watoto wanaenda kuwa na watoto, ndo kabisa kila kitu inapotea. Kila kitu. Lakini kwa ajili ya unabii wa kurudi kwa Yesu, Israeli lazima wahifadhiwe, lugha yao ihifadhiwe, ili ijulikane kwamba hawa ndio au sio. Waweze kuhifadhiwa na alfabeti zao na vitabu vyao walivyokuwa wameviandika zamani, vimehifadhiwa mpaka leo. Hiyo ni asili ya Mungu, haikupotea ndani yao. Hata vitabu vyao vya maandiko matakatifu nyie ndio mnavisoma nyie wa Kristo. Haleluya. Vimehifadhiwa. Halo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini wahifadhiwe mpaka leo? Ni kwa sababu kuna ujumbe wa mwisho unatakiwa uje kutoa unabii, kuthibitisha anakuja Yesu tena duniani. Anakuja Yesu, atakaa Yerusalemu tena. Anakuja na atakaa miaka 1000. Sasa atakuja akae Yerusalemu na Waisraeli hawapo? Hapana, analazimu aje kwa ajili ya Waisraeli. Lakini kabla hajaja kwa ajili ya Waisraeli, anakuja kwanza kwa ajili ya kanisa. Lazima kanisa linyakuliwe, liondolewe kwanza juu ya uso wa nchi. Waliomwamini Yesu waondoke kwanza. Hiyo ndio kusudi la kwanza. Waliokufa katika Yesu na wale walio hai waisikie sauti ya parapanda, alafu wanyakuliwe, wahifadhiwe kwanza hapo mbinguni kwa siku chache. Wakati huo huku duniani patapita dhiki kwa wale waliokataa imani. Patapita mapigo mazito. Patapita mapigo kwenye maji, kwenye miti, kwenye mimea. Patapiga ya hali ya hewa mapigo. Jua litapewa nguvu la kuwachoma wanadamu na kuwaunguza kwa makali, mpaka ndimi za midomo yao ambazo ni ulimi zitagandamana kwa kuchomwa, lakini bado watamtukana Mungu na kusema maneno mabaya. Wakiwa wanapigwa hapa, kanisa litakuwa halipo, limekaa pale paradiso, limekaa pamoja na mwana kondoo. Hapo ndipo tunapewa utambulisho, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni mojawapo katika mashujaa. Hawa ndio waliofanya hivi na hivi na hivi, hawa ndio walioshinda makali ya upanga, hawa ndio waliokataa, hawakuikana imani, waliyashinda hata makali ya vinywa vya simba, hawakuogopa kuchomwa moto. Hawa ndio walihubiri Injili walipokuwa hawana hata ya kula wala ya kusafiri, walitembea kwa miguu kwa gharama zao, wakaihubiri Injili. Hapo ndipo tutakapotambulishana. Piga kelele, sema na mimi nitakuwepo. Sasa sijui wewe utatambulishwa kwa sifa gani? Sijui utatambulishwa kwenye sifa ipi? Hapo ndo kasheshe. Au wewe utabaki ukichungulia tu, ukichungulia kwa mbali. Unasikia Abshalomu yule anashikwa mkono, anavalishwa taji, anaambiwa karibu, ulifanya kazi kubwa, ulikula ugali wa matembele wakati wazungu wengine wanakaa kwao, wewe ulilala Afrika kwenye nyumba za tembe, ulitembea kwa miguu ukaihubiri Injili. Mnafikiri mimi nafanya kazi ya kitoto hapa? Ninajua ninachokifanya. Petro hajafika hapa Tanzania, mimi nimeweza kufika hapa. Ninamshukuru Mungu, nimelala mpaka kwenye nyumba za udongo, nimelala mpaka kwenye ngozi, nimelala mpaka juu ya mti ili nifikishe habari njema mahali fulani. Nimehubiri mahali ambapo watu hawavai nguo, nikapeleka mpaka hapo na mimi nikavua. Na wiki ijayo naingia Kongo katikati ya vita, naenda kuhubiri. Unafikiri nafanya kazi ndogo? Ninajua ninafanya nini. Kuna siku na mimi nitakumbatiwa na Masia. Atanifuta machozi yangu, ataniambia karibu mwanangu, wewe ni shujaa, na mimi nataka iwe hivyo. Na mimi ningetamani na wewe usilaze tu kichwa ukangoja ugali na mchele ule umemaliza ukashiba, ukisubiri kwenda mbinguni. Inakulazimu nao utafuta hata kitu kimoja, ukilazimu kukifanya kwa bidii, maana itakuwa kila mmoja ataulizwa, nilikupa talanta, ulifanyia nini talanta yangu? Nipe hesabu, sijui utafanya nini. Kuna watu watakaokatwa, watanyang'anywa ile sehemu yao ya uzima milele, watatupwa nje, maana hawakufanya chochote. Na ujazini na ujaiba, lakini ulikataa kufanya kitu cha Mungu. Ndivyo Biblia inasema. Utaulizwa, wewe umekuwa ukizungumza, hawa wahubiri wanatafuta pesa, hawa wahubiri ni njaa. Sawa, inawezekana unamsema mtu ambaye anatembea na Mungu sana, lakini hujui. Nalia humu ndani, maana tuna Wakristo wengi, najua siku ile watakosa mlango wa kuingia. Lile vazi la bibi harusi wengi watakuwa hawana. Na hiyo itasikitisha sana. Itasikitisha sana. Kwa sababu umezaliwa katika familia ya Kikristo, alafu umeikuta imani na ukaiona kwamba haina nguvu ya kukusaidia, ukachukua mambo mengine. Mimi nasikitika sana. Siku zinakaribia ndugu zangu. Siku zinakaribia. Na moja ya sifa ya unabii huu ni jinsi ambavyo anasema Yesu, majira ya mataifa yatakapotimia kukaa Yerusalemu. Haya majira yalishatimia miaka 70 na ngapi sasa? Tangu mwaka 1948 Israeli ikatangazwa baada ya vita vya pili vya dunia ikawa nchi. Walipopata dhiki kule Ulaya, walipowawa kwa gesi, walichoma watu milioni 6 wa Israeli. Milioni 6. Ile roho ya Farao, ile roho ya Herode ya kuwaua watoto waliozaliwa ikainuka tena kwenye bara la Ulaya, ikasema hao Waisraeli wanaoitwa Waisraeli, kwanza tuwatafute, tuwapate kujua idadi yao, tujue wako wapi, nyumba zao wako wapi. Na kanisa la Ulaya lilianza kufanya hiyo kampeni, likimjua huyu ni Mwisraeli, basi wewe tunakuandikisha, wewe tutahakikisha hautapata shida, vita hivi vinavyoendelea wewe hautapata shida. Wakakusanywa wote kwa ajenda wasiojua Waisraeli, wanaenda kuuawa wengi. Wakabebwa wengine na matreni, wakapelekwa kwenye kambi za kwenda kuangamizwa. 6 million Jews wakawawa. Ile ikaamsha Wayahudi wengine waliopona kwenye ile dhiki, wakaanza kukimbia na kutafuta mahali pa baba zao walikuwa ni wapi.
Na hilo ni andiko nasema, nitasababisha dhiki kwao ili waondoke kwa mataifa, watafuta ardhi niliyowapia baba zao, maana mimi ni Bwana Mungu wao. Kwa hiyo walipopata dhiki wakajua ardhi yao iko wapi. Na ile dhiki bado inaendelea hata leo, hata leo duniani. Waisraeli wanachukiwa kwa asilimia kubwa. Mimi mwenyewe nasikiliza kwenye mitandao ya kijamii wanavyonenewa. Ninasikiliza mpaka kwa wanatheolojia wa Kikristo, nawasikiliza mimi, nawasikiliza Abshalom, nawasikiliza. Wamefundishwa kwenye vyuo vya Biblia kuna kitu kinachoitwa replacement theology. Yaani Wakristo ndio wamechukua ile baraka ya Wayahudi. Hakuna Wayahudi walimkataa Yesu, hawana kitu kwa tena cha Mungu. Ninasikilizaga hivi nasema, oh, kumbe na wao bado wapo wengi hata sasa. Na wanafundishwa kwenye vyuo vikuu vya Biblia. Na hapa hapa mimi kwenye mji wa Mbeya nimepata upinzani mkubwa kuhusu Israeli. Tena upinzani mwingine umeinuka kwa maaskofu ambao sikutegemea. Na hao wamepitia penye dhiki baada ya kunyanyuka kinyume na mimi. Sitaki kuwasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wamerudi kwenye ardhi yao mwaka 48. Mwaka 48 baba yangu ameshazaliwa, yuko duniani. Maana baba yangu amezaliwa mwaka 30. Mwaka wa 48 Israeli imeshakuwa nchi. Unabii wa kwanza, ili Yesu arudi lazima ile nchi Waisraeli warudi kwenye nchi yao. Baada ya kurudi kwenye nchi yao, vita vya kuitaka kuangamiza vikaanza kutangazwa kila wakati na nchi za Kiarabu. Mwaka wa 67, mwaka wa 67 mimi tayari niko mtoto nyumbani, nimeshazaliwa, niko nyumbani kwa baba yangu, ninacheza kama mtoto huyu hapa. Vita vikatangazwa vingine kutoka Misri, na nchi za Kiarabu zikasema zinaenda kuangamiza Waisraeli katika ardhi yao, wasiwepo juu ya ardhi. Kumbe hakuna andiko lingine la Biblia, hamna andiko lingine la Biblia, hakuna. Baada ya Yesu kusema watatawanywa, watawawa kwa makali ya upanga, alafu hata majira ya mataifa atakapotimia, hakuna andiko lingine linaloruhusu Waisraeli kwenye ardhi yao waangamizwe. Sahihi, hakuna. Kwenye ule udongo pale wamerudi, hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wao itafanikiwa. Hakuna hiyo, haipo kwa Mrusi, haipo kwa Mchina, haiko kwa Mwarabu, haiko kwa mzungu wa NATO, haiko kwa Mwamerika, haipo kwa kabila lolote. Tangu wamerudi kwenye hiyo ardhi, Mungu amewafanya kuwa ni taifa lenye nguvu, amewafanya kuwa watu hodari kwenye kichwa, wanajua vitu sasa hivi kuliko vile ilivyokuwa wakati wa Musa. Sasa hivi ni wengine, sasa hivi sio wanadamu wa kawaida. Sasa hivi wamevalishwa vazi lingine. Hata kama unamdharau kwamba ni taifa dogo na ni ardhi ndogo, lakini yule jamaa sio mdogo. Mrusi anatoa jasho, anamwazia akiingia kwenye vile vita, nani huyo Mrusi hatapona. Mwamerika mwenyewe anamuomba, kwa nini umsaidii Ukraine? Anasema bado wakati wangu wa kuingia kwenye vita vya Ukraine. Sisi tunataka mtu atakayeingia hapa kwenye ardhi hii aje atuondoe anyayo moja ya mguu, ndio atajua sisi ni nani. Waisraeli wameshika anga hili la dunia. Mzungu hajashika anga, ndugu zangu. Anga ni la Myahudi, kutoka kwenye kinywa cha Yakobo alichobariki watoto 12. Maneno aliyowabarikia watoto wake, wengine aliwaita nyoka pembeni mwa njia atakayegonga kisigino cha farasi, wengine aliwaambia mmebarikiwa kwa umande wa mbinguni. Umande wa mbinguni ni akili. Nilishawahi kuambia hapa, dada yangu ameolewa na mtu walio wao familia yao ndio wanao own satellite ya kutengeneza usalama wa dunia, satellite ya dunia nzima. Aliyemuoa dada yangu ndiye msimamizi wa hizo kompyuta za control satellite za dunia. Huyo bwana ndiye ananiambia hakuna nchi itapigana na Israeli duniani, hakuna. Sisi ndo tunamiliki satellite, iwe ya Mchina iwe ya wapi, ndio tumeweka siri, neno siri, neno siri, kila satellite hawatengenezi pasipo sisi. Sasa ndege inaruka inategemea satellite, mabomu yanaruka inategemea satellite, chochote satellite. Watu Israel wana control Bomu linarudi halitashuka katika jiji la Yerusalemu. Yerusalemu itakaa salama, mahali ambapo mfalme mkuu, Biblia inasema is the city of the great king. Ni jiji haliharibiwi na nuclear, halitaharibiwa na mabomu na makombora ya Waarabu. Maana wanaweza wakakamata makombora angani wakayapasulia huko juu yasishuke chini. Mwamerika hana hiyo technology, hawana. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu kuna mfalme anatakiwa kuja pale. Baada ya kanisa kunyakuliwa, kuna kipindi kanisa likinyakuliwa, Yesu lazima arudi kwa Wayahudi ndugu zake. Aitwe Emmanuel. Maana hajaitwa Emmanuel alipokuja mara ya kwanza. Aitwe Emmanuel. Piga kelele, sema Emmanuel. Haleluya. Ninaziangalia siku zilizokaribia kurudi kwa Yesu, ninaanza kuaga nashindwa na usingizi, saa nyingine sipati, nawaza mbona sijafanya kazi? Mbona sijafanya kazi? Mbona naona kama nakaribia na hakuna kitu nimefanya mpaka leo? Kuna watu wanakimbizana na kujenga majengo, kuna watu wanakimbizana kuwa na mali. Ni vizuri kuwa navyo, hakuna tatizo kabisa, lakini ikifika mahali mali hazitaweza kumwokoa mtu, na utakapoulizwa ulifanya nini, unakosa majibu. Unasema tu nilijenga mashule, nilijenga hii na hii, lakini kanisa ulidharau. Injili, ngoja niwaambie ndugu zangu, injili siku hizi imekuwa ya kidini, ya kimadhehebu. Watu wameng'ang'aniwa kwenye ukuta, hawajatoka nje kwenye ukuta wakatafuta watu wanaotembea huko nje, wanateseka kule, dhambi zinawaangamiza, wanaangukia jehanamu kama vile sisimizi wanaangukia kwenye moto wa kuni, na hakuna wa kuwaokoa, wanafia. Hebu tembea tu kwenye barabara kubwa ya lami, angalia klabu za pombe ni za Wakristo, zimejaa watu mpaka saa 8 usiku, magari maelfu yamepaki kwenye vile klabu, maklabu yale yamejaa, ni walokole wanakaa huku huku. Bwana asifiwe, wakikukuta asubuhi, lakini jioni kwenye klabu. Njoo kwenye ibada hawaji, njoo kwenye fellowship hawaji, hawaingii hata kwenye jumuiya, wako busy na wamekunywa usiku na hangover zimewatosha. Na tuko nao humu. Hakuna mhubiri anaenda pale nje. Wanaokwenda nje sasa hivi ni wauza maji na chumvi, na hawakwambii Yesu anarudi. Hawakwambii Yesu anarudi. Never. Tafuta mtu yoyote, nabii yoyote, tafuta any prophet katika nchi anayesema Yesu anarudi. Hakuna. Hakuna. Mimi nawasikiliza, sijaona ujumbe wa kusema tubuni. Wanahubiri kwenye television, wao tu ni kuzungumza na pepo. Unatoka wapi? Nani amekutuma? Unafanya nini? Una miaka mingapi kwa huyu? Lakini kusema Yesu anarudi hakuna. 1967 Waarabu wakapatana nchi zaidi ya 9, huyu Myahudi angamizwe. Wakapanga jinsi ya kumwangamiza, wammalizie paka Mediterranean, wamswage paka baharini. Lakini Mungu akawatia nguvu Waisraeli, maana hawezi kuangamizwa tena. Wakawashinda Waarabu, wakapigana vita vya siku 6. Waarabu wakashindwa kupigana, wakawateka Waarabu nchi 9 zikakaa chini ya utawala wa Israel kwa siku 6. Vita vya siku 6 vinaitwa 6 Days War. Soma kwenye Google, angalia kompyuta yako, andika tu 6 Days War. Wanaume walipopigana, walivyoharibu Waarabu. Misri akataka tena kumattempt tena Myahudi 1973, walivyofanyiwa tena second time, mpaka wakaweka mkataba, hatutasubutu kupigana na Mwisraeli tena mpaka leo. Syria wakati wa 67, vita vya 67, msichana mdogo wa miaka 16, msichana mdogo anayeongoza battalion aliishika hiyo battalion akaipeleka, akampigia mama yake simu, akamwambia mama, mimi sasa niko Golan, niambie nichukue Damascus, nichukue Syria yote. Msichana mdogo wa miaka 16, imagine binti mdogo anaongoza battalion kubwa ya jeshi. Kashawaswaga Waarabu, kashachukua milima ya Golan. Mama yake akamwambia Golda Meir, usichukue Damascus, baki hapo hapo katika mji wa Golan. Mpaka leo ndo kambi kubwa ya Israel inaangalia Syria chini hivi. Syria hakooi, hana nguvu. Hapo anaangaliwa hivi usiku na mchana. Damascus iko kama taa zinawaka hapo bondeni. Wataondokaje pale wapambane na Mwisraeli? Watafutwa kwa dakika moja. Fikiria kama ni msichana wa miaka 16 aliyekuwa na akili kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waisraeli wamesharudi kwao na jiji la Yerusalemu likakombolewa mwaka wa 67. Unabii huu majira ya mataifa yatakapotimia ukaingia mwaka wa 67. Hao wazee wapo, wale walikuwepo si ajabu kabla ya 67 waliona hayo mambo. Sisi wengine tulikuwa ni watoto, labda vita tusingejua ni nini, lakini wazee wale walijua hivyo vita. Israeli wamewaangamiza Waarabu. Vita hivyo vilimuondoa baba yangu Tanzania, akafukuzwa Tanzania, maana alienda kupigana. Alafu aliporudi Tanzania, mwalimu akamuondoa Tanzania. Tukarudi mwaka wa 79 hapa. Baba bado akakataliwa, mimi nikabaki Tanzania mwaka 79. Kutokea hapo sijaondoka tena. Vita vya 67. Ninaangalia ni eneo lipi tena limebaki ambalo lina unabii wa Yesu kurudi. Nikiangalia kuhusu Israeli, hakuna tena. Hakuna tena. Limebaki eneo moja ili Yesu arudi. Injili itahubiriwa kwa mataifa yote kwa nguvu. Tena nasema injili ya ufalme. The gospel of the kingdom will be preached kwa dunia nzima. Sasa nikaanza kuwaza itahubiriwaje kwa dunia nzima? Kwa nguvu. Nimeanza kufuatilia miaka miwili iliyopita, nikagundua muda umeisha. Hatuoni mijukwaa ya mikutano, lakini nimekuja kugundua kuna jukwaa liko kwenye mitandao. Hapa Watanzania wengi wanaangalia vituko kwenye mitandao, comedians. Kuna watu humu ndani hawako kwenye comedians, wanapiga injili. Sijawahi ona injili ikihubiriwa na Waarabu, nimeona hapa Waarabu waliookoka saa hii wanashika Qur'ani hapa, wanashika Biblia hapa, wanawapiga Waarabu injili, wanawaeleza Yesu ni nani. Nimekaa nikafikiria injili ingewezaje kwenda Uarabuni, nikakuta imekwisha ingia. Mpigia Yesu makofi mazuri kabisa, ili mtu asije akasema sijasikia wala sikupata mtu wa kunifundisha. Mitandao ya kijamii haihitaji leseni ya serikali, haihitaji polisi wanipe kibali. Ni kuweka bando pap, una Google, unakutana na mhubiri yuko pale anakuambia, na kila anayehubiri huku, kila ninayemwona anasema neno moja tu, Jesus is coming back. Parapanda ya zile kelele nilizozisikia wale wanawali kumi, wanawali kumi ndugu zangu, waliokuwa wana taa zao, watano taa zina mafuta, watano taa hazina mafuta. Lakini walipoona muda umeenda, bwana harusi amechelewa, wakaenda wakalala. Kanisa likalala. Lilipolala kanisa, pakatokea watu wakapiga kelele usiku wa manane, amkeni, amkeni, tazameni bwana harusi amekaribia, amkeni. Wakaamka wale 10, watano wana mafuta, watano hawana. Saa walizokuwa wanaambiwa amkeni, ukisoma hiyo saa ndio pale watu wasiokuwa na hekima hawataelewa ilikuwa ni saa ngapi ya usiku. Ukichukulia kalenda Israeli ni saa ngapi, usichukulie kalenda ya mahali pengine. Haleluya. Bwana harusi alipokuwa anakuja, wale watano wakataka kuomba mafuta ya wenzao, wakasema hapana, hapana, nendeni na nyie mkatafute ya kwenu. Ule muda wa kwenda kutafuta, bwana harusi ameingia, kafunga na mlango. Wanarudi wale wengine, tufungulie. Sema, siwajui ninyi. Hawa watano wanaokataliwa ni Wakristo, ndugu zangu. Na wale watano ni Wakristo, wale wenye mafuta, wale wenye hekima ni Wakristo wanaojua umuhimu wa maisha yao kuishi katika imani.
Wanajua maana Holy Spirit ndani yao. Wanajua. Halo. Wale walio na roho wa Kristo, hao ndio walio wake. Hao ndio wenye mafuta. Sio yale mafuta unamiminiwa na chupa na mhubiri. Holy Spirit. Ukimkosa Holy Spirit, ukimkosa roho ndani yako, huwezi ukatoboa, huwezi. Tena kwa habari ya kuja kwa Yesu, unaweza ukapinga, usikubali. Majira ya mataifa yameshatimia. Israeli wameingia Yerusalemu 1967 mwezi wa 5 wakapandisha bendera yenye nyota hii. Simama tafadhali, geukia wapendwa. Wakapandisha bendera hii. Mimi hii bendera siwezi acha kuivaa. Hii ndio t-shirt huyu bwana amevaa, ndio t-shirt mimi nayetembea nayo, sitengenezi t-shirt nyingine. Agano la Kale, Agano Jipya, pembe 12, makabila 12 ya Israeli. Haya hapa. Na Yesu ndiye nyota ya mashariki. Hii hapa yenye pembe 12, maagano 12 ya makabila ya Israeli, kuanzia Ruben mpaka Benjamini. Haleluya. Agano la Kale, neno blue kwa Wayahudi, blue linasimama kwa neno. Blue ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu Agano la Kale, neno la Mungu Agano Jipya. Alafu white, rangi nyeupe ni holiness. Wanaamini katika neno, wanaamini katika maagano Mungu aliyowapa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sijawahi kutengeneza t-shirt nyingine kabisa, ni hii peke yake. Na ninaangalia hivi nasema bado watu hawajajifunza Israeli ni nani, mpaka na kesho hawajamuelewa. Wametokea wahubiri wazuri duniani, wakubwa, wamefika mpaka Afrika. Nafikiri wengine mmeshawahi kusikia majina yao. Wameanza kuhubiri na hiki kipindi cha kuanzia mwaka 1900, hicho kizazi kimeondoka. 90% ya wale wahubiri waliotembea mpaka Afrika wanafanya mkutano mmoja, watu mpaka 500,000 wanakuja kwenye mkutano. Wakina Reinhard Bonnke, wakina T.L. Osborn, wakina Morris Cerullo, wale wote waliovaa makoti ya mataifa ya nchi walizotokea, lakini kumbe ni Wayahudi wote. Mimi mwenyewe ninafikiria nasema haikosi Mungu alikuwa anatupa signal, lakini watu hawajagundua. Wale walitikisa dunia. Cerullo alikuja hapa Tanzania, aliondolewa na Mwalimu Nyerere kipindi cha nyuma. Reinhard Bonnke ametembea, alikuwa amefanya mikutano duniani, haijawahi kutokea. Wakina T.L. Osborn waliofanya mikutano mikubwa duniani, wakina wahubiri wengi, siwezi kuwataja wote, lakini fuatilia bloodline yao, wanatoka katika mti wa Israeli. Wametokea wapi hawa? Mimi unaoniona hapa ni mabaki yaliyosalia. Ni mabaki, maana ni mtoto kwao. Si ajabu na mvi zimeshaanza kuja. Nilianza kuhubiri sina nywele za nyeupe. Sasa mvi zinakuja. Na mimi pia nami nimejitahidi kwa gharama zangu. Wakina Bonnke wanaingia mjini, mimi nilikuwa naingia vijijini. Nilikuwa napita mpaka kwenye kijiji cha mtu ambaye hajawahi kujua hata kuna Mungu duniani mwingine wa Israeli. Nimefika kwao. Ndani ya Tanzania hii, ndani ya Afrika hii, kutoka Johannesburg mpaka Cairo, Misri. Nimetembea. Haleluya. Sema amen, amen. Najaribu kukupa macho uangalie kuja kwa Yesu kuna kuaje. Anasema hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeenda. Kamda kamekimbia. Yerusalemu wameshachukua Wayahudi. Dunia nzima imepinga. Yote dunia nzima. Kwamba Waisraeli ni wavamizi. Ni wavamizi wa nchi ya watu. Nyie wenyewe ni mashahidi. Tanzania tulikuwa na lugha inasema ni walowezi wa Kiyahudi. Wakati Israeli wameweka capital city yao Jerusalemu, wamehamisha kutoka Tel Aviv, wa Marekani chini ya utawala Donald Trump wakaunga mkono, wakasema na sisi kama wabalozi wa Amerika tunatoa Tel Aviv tunapeleka Jerusalemu kwenye jiji la Waisraeli. Dunia nzima ilipiga vita Mpaka kikao cha Baraza la Usalama cha Umoja wa Mataifa kiliwekwa cha dharura kumpinga Mwamerika kuhamisha ubalozi wake kwenda Yerusalemu. Fikiri, wakati Yerusalemu inaitwa jiji la mfalme mkuu ambaye ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Dunia nzima wakapiga kura. Kura ikapigwa New York kwenye usalama wa mataifa. Kila nchi ikapinga Israeli sio Yerusalemu ya kwake. Plus Tanzania tukapinga. Tanzania nayo ikakataa. Halo, sikutegemea. Nchi nyingine kama Kenya badala ya kupinga walienda chooni, hawakupiga kura. Yaani waona heri nikimbie kuliko niandike nimepiga kura, kwa sababu nina marafiki wa Arabu, nina marafiki wa Israeli. Sasa kuliko nionekane vipi, ngoja nijifanye nina tumbo la kuharisha. Wakakimbia chooni. Nchi 9 peke yake zilikubali Yerusalemu ni ya Israeli. Mataifa mengine duniani yalipiga. Kwa hiyo uko mkakati unaoendelea underground wa Israeli waondolewe Jerusalem. Na hiyo ndiyo itakayopelekea vita mnavyovisoma kila wakati vinaitwa Har-Magedon. Har-Magedon, Har kwa Kiebrania ni mlima, Har ni mlima, Megido ni mji, mlima wa Megido. Vita vitapigwa pale karibu na mlima wa Megido, watu watakuja kupigana wamtoe Mwisraeli pale. Baada ya kushindwa vita vya satellite, watakuja kwa miguu sasa. Maana lazima washindwe kwenye anga, maana ndege hazitaruka, ndege hazitapaa. Zitapaa kwa satellite ipi? Na kati Myahudi anayeshikilia hizo satellite za control anazizima zote hizo za Mchina, za Mrusi, atazizima zote. Itatoka tu ndege ya Kiisraeli peke yake. Sasa wataamua kama satellite wamezima, twendeni kwa miguu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo kuna majeshi atakayekuja kuingia Israel ya watu milioni 200. Sasa think, wanajeshi milioni 200 na kati wa Israeli wako milioni 8. Milioni 200. You people. Wakipita hapa kwa miguu tu hivi, hakuna majani yatabaki nyuma yao. Yatakuwa yamekauka kabisa. Na kuna majeshi yatakayotokea upande wa mashariki ambayo tunaamini yatatokea kwenye mabara ya India, Pakistan, Afghanistan mpaka China, yanayotakiwa yavuke mto Frati. Yavuke mto Frati. Mto Frati ni mto mkubwa uliowahi kutokea kwenye maandiko, ukaandikwa kwenye vitabu vya Mungu vya mwanzo pale Mungu alipoumba na akatengeneza na Eden, akasema na mto Frati ukapita katikati yake. Na huo mto Frati ukaandikiwa kwenye kipindi hicho lazima ukauke. Hicho kipindi kitakuja. Frati ni mkubwa kuliko Nile, utakauka. Hivi ninapozungumza na ninyi haujawahi kukauka tangu kuumbwa kwa dunia. Sasa hivi umeshakauka. Na maandiko yanasema ili kupisha majeshi hayo kutoka kwenye macheo ya jua wapita katika huo mto kuelekea Israeli kupigana. Sasa hii umeshakauka kabisa. Hauna hata tone la maji. Maji yaliyokuwa kuanzia uumbaji yanapita meli ndani yake, leo unavuka kwa mguu, hakuna kitu, pakavu. Na imekauka tu hivi karibuni, hamna hata miaka 3 nyuma. Halo. Yalipungua, yalipungua, wakitegemea yatarudi, hayajarudi. Ndani ya mto Frati, katika ile eneo la mto Frati, wakaandikiwa kuna mapepo yaliyofungiwa ndani ya mto huo. Watatu, kama sikosei, watatu au wanne wamefungiwa mle ndani na wana hasira hao mapepo. Mungu aliona wapige minyororo, maana hawa jamani wabaya wanaitwa mauti na kuzimu. Wamefungiwa pale.
Leo wazungu wameenda mto Frati, wametembelea huo mto, wamekutana na bonge la pango, pango kubwa. Wameteremsha microphone huko chini kwenye hilo pango, maana wao ni mwisho. Sauti zinazotoka kule chini, wanasikia sauti za majini yanayopiga kelele, yanatamani yafunguliwe ili kuleta mauaji yatakayokuja duniani ya theluthi moja ya dunia. Moja ya dunia. Watakaokuja duniani waingie ndani ya watu wauane katika kile kipindi cha dhiki kuu. Sasa mto umeshakauka. Haijawahi kutokeaga. Ungewaambia watu wa mwaka wa 90 au mwaka wa 80 kama mhubiri useme kuna mto Frati utakauka, watakupinga peupe. Hawatakubali. Maana maji ni mengi, kama kutoka hapa na mto unaenda mpaka barabara ya lami kule chini. Leo hamna maji, umekauka. Ili majeshi kutoka mashariki yapite hapo kwenda kupigana na Israeli. Hiyo ni ishara nyingine iliyoko kwenye macho, haingoji unabii mtu aseme. Imeshatimia. Tuko karibu na Yesu kurudi. Kabla hivyo vita vya hayo majeshi milioni mia ngapi watakayo kuja kupigana, kanisa lazima linyakuliwe kwanza. Sasa kwenye hilo eneo tayari kanisa haliangalii mambo yanayoendelea. Waisraeli wamerudi kwao, kanisa haliangalii, na kuna watu wanasema wale sio Israeli. Kama sio Waisraeli, kama sio Israeli, watu wanaowazunguka ni matajiri wa pesa, ni Waarabu kutokea kule Uturuki, nenda mpaka Yemen, nenda mpaka sehemu za Qatar huko wanapocheza mpira. Kila sala ya Ijumaa, kila sala ya Ijumaa wakimaliza mchana ile adhuhuri, wakimaliza tu hivi wanawaamsha Waswahili na wao, jamani, adui yetu Mwisraeli lazima awawe. Wana hela za mafuta. Yule kahaba mkuu anayewalevya mataifa na wafalme kwa mvinyo wake, mafuta. Dunia yote inamsujudia Mwarabu kwa mafuta yake. Hata na sisi leo tukipandishiwa mafuta kidogo tunaumia vibaya sana. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na wao tu. Hatuna ujanja. Mafuta ndio issue duniani. Haleluya. Sasa hali inayoendelea, wale jamaa pamoja na pesa nyingi hizo na wanavyomchukia Mwisraeli, mpaka wakimaliza sala kutokea Sudani, Somalia, kupanda juu, nenda juu kwenye nchi zote hizo za Kiislamu, wanamaliza sala wanasema Israeli ni adui yetu, aangamizwe. Nikuulize swali, angelikuwa hana nguvu, angelikuwepo? Asingelikuwepo? Iran inatangaza Umoja wa Mataifa, Israeli ni kansa ya dunia, lazima afutwe juu ya uso wa nchi. Iran inaongea, Myahudi anamwangalia, ana nguvu ya pesa, ana nguvu ya mafuta, ananunua silaha yoyote. Sasa hivi ni rafiki mkubwa wa Urusi, ni rafiki mkubwa wa China. Wakija kuungana waje wampige Mwisraeli, je, watamweza? Mwisraeli mmoja anasema hivi, hata nikiwa nimefunga macho hawawezi. Kwa nini hawawezi? Hayo maandiko nitakupa kesho. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia nyakati tunazoziishi. Ndugu zangu, fanya kazi kwa bidii. Fanya kama vile ambavyo Israeli walikuwa wanajenga ukuta wao wa Yerusalemu wakati wa Nehemia. Wanajenga ukuta lakini silaha iko begani. Wanaendelea kubeba tofali, silaha iko begani. Fanya kazi, Biblia unayo mkononi, imani unayo ndani yako. Pambana, somesha watoto. Kama Yesu anachelewa, watoto wako wasiteseke duniani. Usilale kwenye nyumba za watu. Fanya kazi. Wakati huo imani yako inyanyue zaidi, ipandishe zaidi, ihakikishe kwamba hakuna mtu atakaye kuvuta nyuma kwenye imani. Hakuna atakaye kunyang'anya lisaa lako moja kwa siku la kupiga magoti na kumwambia Yawe, ingia katika nyumba yangu, ibariki nyumba yangu. Hakikisha usiache hiyo, pigana na hiyo. Ndugu zangu, usije ukatokea ukaachwa parapanda ikalia, watu tukaondoka hapa tukakuachia yule mpinga Kristo na nabii wa uongo. Mambo utakayoyaona duniani hujawahi kuyaona. Biblia inasema hasira ya Mungu ndipo itakapoenda kumiminwa.
Wataanza kuamriwa wale malaika. Niliona huyo malaika wa mto Frati aliyeambiwa aende akamimine kitasa juu ya mto Frati na mto ukakauka. Na huyo malaika ameshaenda tayari na mto umekauka. Mto umeshakauka. Ni nini naangalia? Vitasa vimeshaanza kidogo kidogo kutukimbiza taratibu, tugundue kwamba sasa hivi anakaribia. Anakuja. Anakuja. Ndio jirani yako mwambie is coming. Hallelujah. Sijui mmekuwa eh? Na sio vibaya mkitulia hivyo ili mkubaliane na nafasi mlionayo Mungu amewapa. Inawezekana injili hii ya leo itakuokoa wewe na watoto wako. Inawezekana ikamwokoa mtu wa nyumbani kwenu. Utakapotoka hapa utamwambia Yesu anarudi, na yeye atasikia ndani yake kwamba natakiwa nitengeneze. Inawezekana utatoka na hii flash, utaipeleka nyumbani, utaiweka kwenye duka lako, utaweka pale kwenye eneo lako la biashara. Watu watasikiliza, watasikia habari za Yesu anarudi, watasema na mimi niko tayari kutubu. Inawezekana ukavalishwa taji, ukakubaliwa, ukakumbatiwa kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye haukujua kama umemhubiri, lakini uliweka hii video ukaiweka mahali katika eneo lote la kazi au eneo lako la biashara au nyumbani kwako, na kuna mtu akasikiliza, akapiga magoti pembeni ya kitanda, akaambia Mungu naomba usiniache. Inawezekana wewe ukaonyeshwa watu watakaokuwa wameingia mbinguni kwa ajili yako, japo hujashika hii microphone kuihubiri injili, lakini unaweza ukawa umechukua flash ndogo au DVD ukaiweka mtu fulani akatubu. Geukie mwenzako mwambie fanya kazi, bado ni mchana. Hii injili ya sasa hivi haitugharimu sana kama ukiamua hata na wewe kuihubiri injili. Nimeona watoto wa kike wadogo sana wanahubiri injili mpaka inaniogopesha mimi mwenyewe kwenye mitandao. Warembo kuliko wengine mlioko hapa, wazuri, wana nywele za dhahabu zimeng'aa, wana hela, lakini wanahubiri injili sahihi. Nimemwona mwimbaji mmoja maarufu anaitwa Kanye West, Black America mmoja ambaye ni tajiri sana, alikuwa tajiri mkubwa mno wa mabilion of dollars. Kamgeukia Yesu. Wale waliokuwa kwenye kampuni moja na yeye wakaamua kumwacha, maana wanashiriki katika madhabahu za kishetani. Alipoanza kumsema Yesu, akasema mimi nimeamua kumkimbilia Yesu. Makampuni makubwa yale ya muziki duniani, makampuni makubwa yale ya vitu vya dunia watu wanavyovipenda, wakamwacha na kwingine kumpora hela zake. Lakini akasema chukueni vyote, nimempata Yesu. Nimewatumia watoto wangu maombi ya Kanye West. Sijawahi kusikiliza maombi kama hayo hata kwa watu wengi. Maombi ya kitofauti sana. Nikasema kama kuna Mkristo anaweza kaomba maombi haya, kama kuna Mkristo huyu ni tajiri multi-billionaire. Hello? Sembuse mimi na wewe tunaoomba Mungu tupe riziki yetu ya kila siku. Yeye anafikiria pesa azifanyie nini. Nikawatumia watoto wakasikiliza maombi ya Kanye West, wakayasikiliza yanavyotamkwa. Watoto wakasema, dadi, huyu mtu sio wa kawaida. Wazungu waliookoka wanasema huyu alichokutana nacho, mke amemwacha kwa ajili ya Yesu, mke ameondoka na wamempeleka mahakamani atunze watoto kwa dola milioni 250 kwa mwezi. Yaani toa pesa dola milioni 200, dola 200,000 kwa wiki sijui, au dola milioni 250 kwa mwezi, matunzo ya mtoto, wakati mshahara wako ni milioni 1 ukiupata. Yeye ni bilioni 3-4 kutunza mtoto kwa siku. Na amemkubali Yesu, yuko tayari vitu vyote vipotee. Na Mkristo yuko hapa hata hela vocha hana na hataki ibada, hataki ibada, hataki. Unajiuliza tuna tatizo gani? Pastor, tuna tatizo gani jamani? Hatuna hata ya kula, lakini kuja kwenye kipindi kama hiki hatuwapati. Nenda kwenye jumuiya leo utakuta hamna watu. Si ni kweli kanisa? Naongea kitu cha kweli. Umepata hela, umenunua gari, basi unafikiri umefika. Ndugu zangu, gari sio tatizo. Mimi niliokota gari Ulaya barabarani, watu wanatupa. Wakati huku mtu akipata gari anafikiri amekuwa tajiri. Watu wanatupa. Hello.
Hebu vitu visishike imani ndani yako, viweke pembeni. Mwanamume au mwanamke asishike imani yako ndani. Kwa pilau au chipsi mayai ukaiacha imani. Ananipenda, anakupendea wapi kwa chipsi mayai ukaiacha imani? Visichana vyetu vinaolewa hivi hivi huko kwenye dunia, kanisani haviendi tena. Kwa mtu muongo tu anamwambia nakupenda, kisha muingiza ndani, hamna kitu upendo. Halo, geuka jirani yako mwambie kaa tayari. Jamani, muda wangu umeenda, muniwie radhi. Saa 12 dakika 25. Hebu inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Kama hauna moyo wa kumrudia Mungu, kama hauna moyo wa kutamani kanisa litakaponyakuliwa na wewe upo, nakupa pole. Na kama una moyo wa upendo, hautamwacha ndugu yako aende jehanamu. Hautataka, utaamua kuwa kama mwenda wazimu. Ninaona vijana wadogo wengine wa Kiafrika kule Ulaya wanahubiri kule Uingereza, wanakamatwa kwa nini wanahubiri Injili, wanawekwa jela kwa sababu wanahubiri Injili. Ulaya, Uingereza, Ujerumani, unahubiri Injili, hauruhusiwi kuhubiri Injili, lakini wako tayari waende jela. Sisi tuna uhuru tulioko hapa. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, hebu mtafakari Mungu katika njia zako, uko sawa sawa au hauko sawa sawa? Ukiwa umeinamisha kichwa, sema maombi haya. Sema, Bwana Yesu, usiniache. Naomba nisamehe. Nipe moyo mpya kukuamini wewe, kukupenda wewe, mimi na nyumba yangu, asipotee hata mmoja. Naomba Yesu, siku utakaporudi nisije nikaachwa kwa sababu ya dunia hii. Nipe kuishinda hali yoyote inayoshindana na mimi kwa habari ya siku zote za maisha yangu katika imani. Nilinde na yule mwovu. Kuanzia leo kinywa changu kitakusema wewe. Nitawaambia kila watu nitakaokutana nao habari zako. Nipe nguvu ya kuongea nao. Nipe nguvu ya kuwashuhudia. Nitie mafuta kwa ajili ya siku za mwisho. Nipe mafuta yako. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Ukiwa umeinamisha kichwa hivyo, ongea na Mungu wewe mwenyewe. Zungumza na Mungu kwa namna yako unaweza zungumza. Zungumza naye kwa namna vile unaweza kuzungumza. Inawezekana hii ndio siku yako ya pekee kwenye hali yako ya kubadilika, hali yako ya kujitengeneza maisha yako. Zungumzia kama una watoto wako, kama uko kwenye ndoa, zungumzia mume wako, mke wako. Zungumza tu. Inawezekana sauti hiyo ndio ilikuwa inasubiriwa. Labda ukiwa na moyo wa kutamani watoto wako kuokolewa, zungumza na Mungu. Labda ukiwa na moyo wa kutamani wazazi wako waokolewe, zungumza na Mungu.
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa
Zungumza na Mungu, usinyamaze kwa dakika moja. Kama unatengeneza, unamwambia Mungu, naomba unisamehe.
utukufu,
Kama kuna mahali pa kubadilika, unamwambia Mungu, nimeamua kubadilika. Kama unajua hatua zako sio nzuri, unamwambia Mungu, nimetamani kuanzia leo njia zangu zibadilike za maisha. Kama ulikuwa na huduma na huduma yako kaacha kutumika nayo, mwambie Mungu, nirudishie huduma ile. Nirudishie kile kipawa. Nirudishie ile nguvu ya kuhubiri Injili.
kupewa sifa ni wewe Mungu, Mungu
Bwana Yesu, asante. Asante kwa sababu ya upendeleo ulioweka juu ya watu hawa. Asante kwa ajili ya neema ulioweka juu ya watu hawa. Asante kwa sababu ya kusudi ulioweka juu ya watu hawa. Ikiwa kwa wale wanaonisikia kwa mitandao ya kijamii au kwa television, Naomba kipawa hiki kiende pamoja na watu hawa juu ya siku ile ya parapanda, asikose hata mmoja kuisikia sauti ile ya malaika mkuu atakapokuwa akipuliza parapanda. Naomba yule baba na yule mama na nyumba yake, naomba katika familia yake asikosekane atakaye kwenda pamoja na wewe. Naomba wakaokolewe watu hawa, naomba wakakumbukwe kwenye siku ya mwisho. E Mungu, usimwache hata mmoja katika watu hawa walioko hapa na yule anayenisikiliza kwa kupitia mitandao hii. Nauliza kipawa chako cha neema kikawafunike wote pale walipo. Kwa neema hii wakaokolewe na kutolewa katika hukumu, wakatolewe katika njia za mauti, wakaondolewe katika mahali pa kusahaulika na kutokuonekana tena mbele zako. Waondolewe hapo tena katika eneo la mauti ya milele, waondolewe hapo e Bwana, wakumbukwe katika siku ya leo tena, wakapate tena kubadilika, wakairudie imani, wakaishike imani, wakailinde imani, wakitumia katika nafasi walionayo kukusema wewe Yesu katika maisha ya watu wengine, wakiwahubiri watu wengine kwa habari za kurudi kwako. Asante Masia, maana wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Asante maana uko ili kuokoa. Kwenye kipindi hiki kilichobaki cha neema, wakaokolewe wale Mungu uliokusudia, wasibaki hata mmoja katika maisha ya watu waliokuwepo hapa, na yule aliyeachwa nyumbani asikose kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena.
Asante Yesu.
Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ndugu zangu, fanya kama unavyoweza kufanya kwenye shughuli zako zingine. Mseme Yesu kwa watu. Sema amen, amen. Chukua DVD hii, chukua flash, wapelekee watu wengine. Waambie na kutumia zawadi ya kitofauti, na yule mtu unaweza ukamsaidia akaokolewa. Gharama zake ni ndogo kuliko kitu ambacho unatumia kwenye harusi au kwenye msiba ambapo hautapewa thawabu yoyote mbinguni. Lakini ni heri hii utakuwa umehubiri injili kwa watu wengi. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kesho tunamaliza mkutano wetu. Haleluya. Sema amen, amen. Abshalom.